Maria, nikuulize tu, ni mara ngapi ambapo nimekuonya usimtumie mume wangu message usiku? Eh? Najua mnafanya kazi na Marco, right? Hakuna kazi ambayo inafanyika saa 8 usiku, saa 7 usiku. Hauoni muda mwingine wa kumpigia Marco simu? Eti unamkera mume wangu na ameniambia kila kitu, na ndio maana nimekuja hapa leo nikuone mimi mwenyewe. Ulikuwa unamtaka Marco? Mm? Ulikuwa kwenye competition na mimi? Ngoja nikwambie, Shanteli huwa haingii kwenye competition na watoto wadogo, na Marco moyo wake ni wa kwangu, na ndio maana ameniambia kila kitu, nikaamua kuja hapa. Maria, tafadhali sana, mimi huwaga sipendi kuwa mkorofi, lakini unanifanya nakuwa mkorofi. Mwanaume ameshakwambia hakutaki. What else do you want? Eti kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Kwa nini unasumbua tu tunashindwa kulala?
Samahani sana, tafadhali sana. Sio mimi, ni moyo ndo ambao unasumbua. Nilikuwa nataka nimwache, lakini nikijaribu nashindwa. Tafadhali, najua kwamba Marco ameoa na amekuoa wewe, lakini wakati mwingine ananijia ndotoni, nashindwa kulala kabisa, nakuwa namuwaza. Tafadhali dada yangu, naomba usimwambie bosi, hatonielewa, hatonielewa kabisa, na ninategemea sana hiki kibarua, na kuahidi nitajizuia, nitajaribu hata kufuta namba yake, nitajaribu kufanya kitu kingine, lakini Marco yuko moyoni mwangu. Sikujua kama angekuwa ananiharibu akili kiasi hiki. Nisamee, najua nimekosea. Tafadhali sana.
Ni kwa sababu umeamua kuijaza akili yako na jina la Marco, na ni kwa sababu uliiweka akili yako kwa Marco, lakini unatakiwa utambue sasa Marco ana mke, na ningetaka kumwambia bosi wako, ungekuta nimeshamwambia kitambo, kwa sababu ni rafiki yangu, lakini sikutaka, nilitaka nije nikuone, nikuonye, kwa sababu this is the first time to me, ndio maana nimeamua kuja kukufata na kukueleza. Sasa tambua kwamba Shanteli huwa sijaribiwi. Umesikia mrembo? Sijaribiwi. Alafu kama iwapo Marco angekuwa anataka kitu chochote na wewe, ina maana angekwambia. Kama ameshakwambia wacha kumsumbua, tafadhali sana wacha kumsumbua. Na nikupe taarifa yako tu, kama unafikiri kwamba utanidanganya, mimi huwa nakaa na simu ya Marco kwa sababu he trust me na mimi namwamini. So be very careful. Mbona yule anaondoka ameangalia vile? Yaani kama kapigwa na mawe. Ana shida gani yule? Ah, hamna shida. Nilikuwa tu namuuliza uko wapi. Sijui ana matatizo gani mwenyewe. Ungemuuliza ni mfanyakazi wako. Mimi nilikuwa nataka nije nikuone. Si unajua tena, umekuwa ukilalamika kila wakati kwamba mimi na wewe hatukutani tokea nimeolewa na nini. Nikasema ngoja kwanza nije nimpitie rafiki yangu hapa mara moja and then nitoke. Vipi unaendeleaje lakini? Mambo yako? Vipi mishemishe? Nataka niende leo nitafanya kazi kidogo sana. Nataka niende kwa kaka yangu. Nataka nikachezecheze na Imelda. Na nataka pia nimtoe lunch. Najua amenimisi shangazi yake. Eh? Kila wakati ananisumbua, auntie where are you? Where are you? Kwa hiyo nikaona kwamba sasa kwa nini nisiende kumuona? Na kazi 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 kazi, hizi kazi inabidi ziwe na kipimo. Kwa hiyo nimekuja kukuaga mama mwenye nyumba, naenda nyumbani kwako. Rafiki yangu bwana, unajua kabisa pale unaweza ukaenda muda wowote. Hakuna tatizo bwana, si nyumbani kwako, eh? Wewe ndio umenikaribisha pale. Eti hata ukiamua kukaa na ukalala pale ni nyumbani kwako. Ni kwa kaka yako. Eh? Mimi siwezi nikakwambia eti Chantel usiende. Ah, naanzia wapi? Hata kama tu tungekuwa tujazoeana, lakini siwezi kufanya hivyo. Huo utakuwa ni kitu cha ajabu. Nitakuwa ni mtu wa ajabu. Na mimi siwezi kuwa mtu wa ajabu kiasi hicho kwako. Unaelewa kabisa. Tena utakuwa umenisaidia. Maanake wale watoto ni wasumbufu. Na Ruthi yuko kule kule. Hataki kukaa tena kwa babu yake. Alafu Shanteli, tumelifikiria kwamba baba aoe, lakini bado tulikuwa tujamshirikisha Marco. Ni mimi na Sharon tulionelea hilo. Marco tutakuja kuzungumza naye.
Sijui unaonaje? Namuona babangu amejawa, yani ana rafiki yangu, watoto wabaya nyie. Yaani mnataka sasa hivi baba yenu aanze kukukuruka na mapenzi. Lakini ndiyo mwaya, pale nyumbani yuko mpweke na ile nyumba ni kubwa, hana mtu wa kumsaidia. Lakini sasa inabidi muwe makini, mumtafute mtu ambaye ana akili timamu. Manake sisi wanawake sisi, kuna wengine wazuri, kuna wengine ndio hivyo vichwa vibovu, kuna wengine jamani, matatizo matatizo. Kwa hiyo inabidi muwe makini kweli kweli katika kumtafuta huyu mke. Najua babako atampenda mke mpya. Sasa hivi hana muda wa kuwaza, hawazi kupeleka watoto shule, hawazi sijui nini, ni mapenzi tu yuko nayo. Ni vizuri rafiki yangu, maadam sasa nimekuona, naweza nikatoka nikaenda huko nyumbani kwako. Rafiki yangu, baadaye tutaonana, sisi hatumalizagi. Sawa basi rafiki yangu. Hivi we kibiriti ngoma uliyezeeka una matatizo gani bwana? Mbona unapenda kunifuatafuata katika duka langu jamani? Yaani usinione maisha yangu sasa yamekaa vizuri basi unataka kuja kuyaharibu tu. Nimejenga uhusiano mzuri na bosi kwa muda mrefu alafu unataka kuja kuharibu tu. Hivi wewe Zuena una matatizo gani wewe? Yaani unakuja kama unakuja mahakamani vile. Na ulivyotunisha kifua basi. Una shida gani wewe? Zuena, mimi na wewe urafiki ulishakwisha. Kwani kuna kitu gani kingine ambacho tumebakishiana? Tuna mkataba. Tuna urafiki wa mkataba ndugu yangu. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumekopeshana labda umekuja kunidai. Mbona usiniache Maimuna jamani nikafanya kazi zangu kwa amani? Kila wakati nikikuona nikushtuka tu. Yaani kifua kinakaa juu juu kama kitu gani? Na huyo bosi nakwambia sitaki kumuuzi hata kitu kidogo. Nimeshakwambia maisha ya huko mtaani pagumu. Unataka nimuuzi bosi wangu alafu inakuwaje? Nani ambaye ananipa maisha? Maisha yenyewe ndo haya kama unavyoyaona. Magumu kama kitu gani? Eti nakuuliza wewe unanitumbulia mijicho eti. Ha? Hebu nisikilize kwanza jamani. Sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja tuzungumze. Nina matatizo, tena matatizo makubwa kabisa. Ndugu yangu Sebastian kule nyumbani ameleta mwanamke. Huyo mwanamke ni ananipeleka mbio. Mwanamke anakula mpaka vitunguu swaumu. Umewahi kuona wapi? Sijui ana jiko huko ndani ya tumbo, sijui kitu gani. Zuena nilijua nimeona kila kitu. Lakini Sebastian kanipitisha kwenye tabu. Hapa nilipo, yani mimi nikichelewa kidogo tu wananiwahi. Jana nimepika chakula, wamekula chote. Maimuna, niko kwenye shida kubwa sana. Sijui rafiki yangu hata nifanyeje. Rafiki yangu nisaidie. Unajua wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unaniongoza, ndo ulikuwa kama macho yangu. Turudishe urafiki wetu kama zamani. Unisaidie Maimuna. Sina mtu mwingine, nakuomba, nakuomba. Hebu nifikirie kwa hilo. Tafadhali sana. Usinifanyie hivyo.
Mwenzangu, hayo makubwa, lakini ngoja nikwambie, huruhusiwi kunifuata kazini. Unajua mwasimu wako yuko hapa. Nifuate nyumbani, asije akakuona hapa. Mimi kibarua kikaanza kutangatanga. Nitaenda wapi Maimuna mimi? Nina madeni 250 kidogo. Dada yangu kanitia katika balaa zito. Inabidi nifanye kazi ili niweze kulipa. Kwa hiyo Zuena rafiki yangu, kama rafiki wa kweli, jali hiki kibarua ambacho niko nacho, kwa sababu ndo kitu pekee ninachokitegemea. Na kama ni zile shurba za kwenda kwa waganga, ndugu yangu, siku hizi nimeokoka. Nimeokoka, nampenda Bwana Yesu kwa sababu amefanya maisha yangu yamekuwa yanang'aa, tena yanang'aa kweli kweli. Kama unaenda kwa waganga bibi, nenda peke yako na usinishirikishe, kwa sababu mimi jamani nimeshatubu, alafu nataka kunirudisha katika madhambi eh? Naweza wapi mie? Naweza wapi mie? Maimuna najikuta wapi jamani eh? Usinichanganye kabisa, usinichanganye, siwezi, siwezi kabisa. Maanake nakujua Zuena, bingwa kungwi la kwa waganga. Mimi siwezi. Nenda mwenzangu. Bosi
Mwalimu Kimbangu mwenzangu umeniambia nibaki darasani. Kuna nini mwalimu? Nilikuwa nataka nikawahi nikafanye mazoezi. Unajua namna ambavyo unavyofundisha mwalimu bila kufanya mazoezi, sijui kama nitafanya huo mtihani. Hebu niambie mwalimu wangu, una tatizo gani? Sijaelewa vizuri. Ama umeniona kwamba yani nina uelewa mzito darasani kama kitu gani? Unajua mwalimu, sikiliza nikwambie, mimi Sikinde, nataka nisome, nifaulu. Baba yangu uko nyumbani nakwambia akavimba kifua, nisije nikamtia aibu baba yangu. Na mimi kitu ambacho sitaki ni kumtia aibu yule mzee, kwa sababu nataka mzee awe na tabasamu. Unajua mzee anapokuamini na kukuleta shule, ina maana nataka ufanye maajabu, na mimi ndo maajabu hayo ndo nataka niyafanye. Kwa hiyo nimekuja kukusikiliza. Sijui una kitu gani ambacho ulikuwa unataka kuniambia. Eti
Mwalimu, lecture. Yaani sasa hivi hata kutamka lecture naweza. Zamani ilikuwa mtihani mwalimu, ilikuwa mtihani. Hey, hata
Kwanza unatakiwa ujue mimi sio mwenzako, mimi ni mwalimu wako. Ni a teacher, a teacher. Lakini hicho sicho nilichokuitia hapa. Unataka kufaulu, unataka kumfurahisha baba yako, unataka baba yako awe na furaha. Hicho ndo nachotaka kukusaidia. Unajua mimi nimekuwa nikikuangalia muda mrefu na nimetokea, wacha nikwambie, nimetokea kukupenda, kukupenda. Sijui kama unanielewa hiyo maneno, ni maneno mazito, lakini unaweza kuambia watu wachache kukupenda. Kimbangu, nimedondoka katika penzi la kwako Sikinde Grayson. Ukinipatia a beautiful things, unajua nini ninachomaanisha? Yaani marks utakazozipata zitakuwa ni nyingi, a lot of marks, na baba yako atakuwa amefurahi, na wewe utapata chochote unachokitaka kwa baba yako, kwa sababu you are a good girl.
kweli Kimbangu umechanganyikiwa. Nilikuwa nakuonaga mwenye akili timamu, kumbe mwenda wazimu tu. Unasemaje wewe? Nikupe nini? Ha? Nishakujua wewe mwalimu, tokea unaniangalia tu. Unaniangalia tokea hapa kwenye kiuno kwenda chini. Najua kitu ambacho unakitaka na kwa taarifa yako una unachokitaka. Nipe maksi zangu ambazo unataka na ukinifelisha somo lako. Hey, mwalimu nijui vizuri. Nitakujazia nzi wewe. Nitakujazia. Unasema nini wewe mwalimu? Ha? Yaani unataka, unafikiri mimi naweza nikatembea na wewe ili nipate max? Max gani? Eh? Kama nimeandikiwa kufeli nitafeli tu. Kama ni wakufaulu nitafaulu. Haki yangu itapatikana. Na mwalimu, kwa taarifa yako, ufikiri kwamba mimi ni mjinga kwa sababu eti nimekuja kusoma nikiwa mkubwa, ukafikiri ili jogoo linawika tu shambani hadi mjini nasumbua. Na kwa taarifa yako huwezi kunifanya kitu chochote. Mwangalie vile sura yake. Ha, kumbe ndo mnavyofanyaga nyie. Yaani unipe max za bure. Nani kakwambia nataka max vya bure? Nani amekwambia nataka vya bure mimi? Vya bure vinaua wewe. Vinaua mkimbangu, kimbangu.
Nataka kutangaza ugomvi na mwalimu wako. Unataka kutangaza yaani kitu ambacho kimewekwa bure na Mwenyezi Mungu, bure, ukilipia hata kodi, halafu ndo unakuja kunitishia nacho. Mimi hapa shuleni kote hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunisumbua. Ndio maana najiita lecturer while I'm teaching a very stupid student like you. A very stupid. Hivi wewe ulikuwa wapi wakati wenzako wanasoma wakiwa wadogo? Ulikuwa wapi? Kuna kitu gani ambacho ukielewi katika hii dunia? Unaelewa dunia imekaa juu, imekaa chini, unaelewa kila kitu. Kunipatia kitu cha dakika 5 tu, dakika 5 is a lot, even 2 minutes upate lot of marks. Unaona kama ni kitu kigumu kwako? Eti give me that.
Mwalimu, labda hujanijua. Naitwa Sikinde. Eh? Wengine wamezoea kuniita Sikinde kama, yani wananiita Sikinde ngoma ukawe. Yaani mimi ni jiwe. Kiangazi nipo, masika nipo. Hivi mwalimu, unaenda wazimu wewe? Eh? Katika watu wote ambao nilishawahi kuwagaia au kupata zawadi kitambo hiko. Na kwa taarifa yako nikwambie, kama unavyoniona mimi, nikwambie tu kweli. Kwani umekosea mwalimu? Dunia nzima naijua, hakuna kitu nisichokijua. Lakini tatizo mwalimu wangu, kwanza kupiga mswaki hujui. Tena umenikumbusha. Mwalimu, ukielekeza watu tunaangalia pembeni. Upo mwalimu? Ha? Sijui nirudie tena. Ha? Sijui nilo. Unasema nini wewe? Hati dunia nimeigeuza chini juu. Na wewe mwalimu, ukinichezea mimi, dunia utaigeuza chini juu. Utalia ugali wako maabusu. Umeeleza yote unayoyataka. Una uhakika huyo mke wako atakuwa tayari kuniacha mimi peke yangu? Kwa sababu mimi nilimwambia kwa vizuri kabisa kwamba kakake hakumwandika sehemu yoyote, na Marius hakuwahi kunionyesha familia yake, alikataa katu katu. Lakini mke wako kwa sababu ya jeuri yake akawa anataka kuchukua kila kitu kwa nguvu, kitu ambacho hakiwezekani. Na ndipo aliponipandisha hasira zaidi kwa kunisingizia makosa ambayo sikuwahi kufanya hata siku moja. Ni afadhali angekuja angezungumza na mimi kwa ukarimu, ningejua namna gani ya kuweza kumsaidia. Lakini pia wewe ulishirikiana naye eh? Wakati wewe ni mtu mzima, baba mtu mzima, mnaweza mkakaa mkafikiria kitu kingine kizuri zaidi, sio hivyo ambavyo mnakuja. Helen huwa The way unavyonipokea ndivyo the way ninavyokupokea wewe. Kwa hiyo ongea na mke wako vizuri, asije akarudia tena tena.
Ni mama, nakuhakikishia mimi Majuto, nitahakikisha, yaani napambana kufa na kupona. Si kitu hata kusumbua hata kidogo. Najua namna gani ambavyo amekusababishia shida. Unajua wakati mwingine nilikuwa namkanya si kitu, lakini si kitu sasa amekuwa ni kichwa moto, kichwa barubaru. Kile kichwa utasema ni kichwa sijui cha mwenda wazimu, yaani kikikatwa masikio, yaani ni kama akisikia upepo. Kwa hiyo usijali, na kuhakikishia kabisa hakuna mtu ambaye atakusumbua, na mimi Majuto nitasimamia ulinzi. Dada yangu, kumbe ni mtoto tu, ni mdogo wangu, naweza nikasema hivyo. Si kitu hatakuwa ni tatizo kwako. Mimi nitamjua namna gani ya kuweza kumbana, lakini msaidie kule, anateseka, anateseka. Yaani ukimwona hii ameshika na adabu, yaani ukimwangalia hivi hata kuzungumza hawezi. Nikasema mke wangu anakufa na niacha mwenyewe, na baki mjane. Jamani,
Kama unahakikisha hilo, nitaangalia namna gani ya kuweza kumsaidia, lakini iwapo akinigeuka hata mara moja, safari hiyo itakuwa haina msamaha, hawezi kutoka. Na sikiliza nikwambie, mimi sio adui yenu hata mara moja, hata dakika moja. Mngeweza mkanisikiliza na mimi mngeweza kunielewa. Sikumkataza Marius asijuane na ndugu zake ama asigawane chochote alichonacho na ndugu zake. Alisema ndugu zake ni watu wabaya, wanataka kumuua. Mimi ningefanyaje? Nimlazimishe kwenda kwa ndugu zake yeye mwenyewe ambaye hataki? Hivi kweli kuna mtu ambaye anaweza akanikataza mimi kuja kwa ndugu zangu? No, haiwezekani. Kwa hiyo mzee wangu, huyo mke wako kitu ambacho amekibeba katika akili yake kinamwathiri ubongo wake, na sivyo namna ambavyo kilivyo. Abadilishe mtazamo, ataona picha nzuri sana ambayo itakuwa na faida pia kwake yeye. Kilichokuleta nyumbani kwangu ni nini? Sina sehemu ambayo mimi na wewe tunatakiwa tukutane. Eti John, sikumbuki kama nilikukaribisha katika eneo lolote la nyumba yangu. Uliamua kuchagua maisha yako na njia yako. Sioni sababu ya wewe kunifata. Unachonifuatia ni kitu gani? Ni nini hasa ambacho umesahau kwangu? Umesahau yale matusi uliokuwa unanitukana Helen, na bado una ujasiri kabisa wa kukaribia eneo ambalo nakaa? Eti unataka nikuitie polisi ndo ufurahi? We bwana, hebu kuwa na haya, kuwa na aibu kata kidogo basi. Na usifikiri kwamba huyu Helen ni yule mjinga ambaye ulikuwa naye kipindi kile cha nyuma. Huyu Helen ni wa tofauti sana. Ni mwanamke ambaye ni jasiri, ni mwanamke ambaye anaweza akafanya kitu chochote kupambania maisha yake. Na kama umekuja hapa kunitishia, wacha nikwambie, hata kutishika bado sitishiki, kwa sababu I am very strong person right now than before. Unataka ujue.
pesa imekufanya umepanda kiburi, si ndio? Yaani unapanda kiburi, unatafuta namna gani ya kuweza kuongea na mimi. Yaani unaongea na mimi kipumbavu tu. Usisahau John ni nani. Niliwahi kuwa mume wako. Nilichokuja kutaka hapa, nataka pesa zangu. Nimeletewa barua kwamba wiki inayokuja nyumba inauzwa, na sitaki kuishia barabarani. Ninachotaka ni nusu ya pesa ya ile nyumba. Kama umeenda kuonga vibwana vyako, nijue. Ninachotaka ni pesa ile nyumba. Nikwambie wewe mwanamke, nikurudie wewe. Sijawahi kurudia matapishi hata siku moja. Nikatapika, nikarudia. Haiwezekani. Wewe ni kama takataka tu, tambara la deki. Abi aliondoka katika hii dunia, lakini wako kina Abi wengi sana ambao unaweza kuwa nao kuliko niwe na wewe. Mwangalie sura yake vile, sura mbovu kama bibi yako mchawi yule wa kijijini kwenu. Toka!
Mr. John, hizo hasira zako tafadhali sana punguza. Usisahau katika ile nyumba ulikuwa una 5% tu. Nusu gani uliokuwa nayo? Ulitoa pesa gani? Ulitoa wapi hiyo pesa? Umesahau? Hukuwahi kuwa na kazi, nilikuwa nakulea. Oh my God, nimepoteza muda mwingi sana kwenye kumlea John Mario. Nimechoka na mimi, nahitaji kulelewa, nahitaji nipate mtu ambaye oh my God atanipenda Helen vizuri kabisa, kwa upendo. Mimi ni mzuri, najijua. Najua tu unajifariji kwa kusema hayo unayoyasema, lakini mimi ni mzuri na sio lazima wewe useme. Mimi najijua. Nitapata mtu ambaye atanipenda, atanilea, atatumia pesa yake kwangu, lakini sio wewe.
Najuta kwanza siku ambayo nilipokutana na wewe. I wish kama ningebadilisha njia, nikakutana hata na kigegu asiyekuwa na meno.
Shemeji, mbona umekuja nyumbani sasa hivi? Ukunipatia taarifa lakini kama unakuja. Shemeji, usije hivyo bwana. Lazima uniambie, hata kama mimi ni shemeji yako, lakini inabidi uniambie. Halafu mbona sura umeniwekea ya mkunjo na ya kununa namna hiyo? Ati Rosie, mimi na wewe kuna kitu ambacho labda kisichokuwa cha kawaida shemeji, ama uko nyumbani kuna matatizo, mama yako ametoka? Eti shemeji, mbona sikuelewi eh? Umekaa kama umepigwa butwa. Ni kitu gani ambacho dada yako amekufukuza? Manake ninapomjua dada yako ni ngumu kuweza kukufukuza. Umepatwa na jambo gani wewe? Shemeji? So vibaya ukafunguka na kuniambia. Niambie kila kitu, labda Matthew unaweza nikakusaidia. Na unajua kabisa mimi ninavyompenda dada yako, japo hanipendi kama ninavyompenda mimi.
Afu acha unafiki wewe. Wewe shemeji ni mnafiki. Ni mnafiki sijapata kuona. Shemeji, si nimekukuta na kale kadada juzi. Unafikiri sikukuwaona? Niliwaona. Sikutaka tu kumwambia dadangu Flora. Nikawa nakutafutia siku ya kuweza kukupaka vizuri. Unakuja unamdanganya dadangu, unampenda, unampenda mpaka unakaribia kuchanganyikiwa. Wakati huku uko na watu wengine kweli? Hebu wache huo unafiki. Sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Kama unafikiri utamokota dadangu, huyo ndo mtu pekee ambaye niko naye katika haya maisha. Ni mtu pekee. Mama yangu yuko gerezani. Ni dadangu pekee ambaye
Mbona unaonekana una uchungu sana eh? Hivi huyo dada yako mimi nimekuwa nikimfuata mara ngapi? Mbona mimi hata siku moja hajawahi kukaa na kuanza kunisikiliza akajua kwamba mimi Matthew nahitaji vitu gani? Nimekaa naye chuo, nimemfundisha, nilikuwa kama mchumwa wake. Amewahi kunirudishia fadhila eh? Mimi upendo wangu ndio ambao yani umekaa unakuja kunichunguza wewe kama nani? Ngoja nikwambie kitu, huyo dada yako kwanza mwenyewe hana maamuzi kamili, na yeye ndo atakayeamua, sio wewe kuja kunifata. Hata kama umenikuta na mwanamke kitandani, huwezi kunifanya kitu chochote. Umesikia wewe Rose? Hebu ondoka bwana hapa, niondokee bwana. Alafu kila mtu afuate maisha yake. Mimi niko na dadako, siko na wewe. Kwa usinichunge chunge na uende na shughuli zako bwana. Vipi bwana, unaniganda kama kidonda ndugu? Hebu toka bwana, achana na mimi.
Shangazi, afadhali umekuja. Yaani shangazi, nilivyokukumbuka, yaani nilitamani tukaolewe wote. Shangazi nisamee, sio tukaolewe wote, niende mi nikakufanyie kazi. Unajua shangazi, kuna vitu ambayo nimeyakumbuka, naogopa kumwambia mtu mfupi asije akanipiga. Unajua akikupiga kofi moja tu shangazi kipusa, nakwambia yani unavaa mabandage kichwani. Mama mdogo alipigwaga vibao vitatu tu. Shangazi alivaa mabandage, alikuwa yani anatoa jicho moja, utasema mjusi kafiri amebanwa na mlango. Yaani mama mdogo uko gerezani, sijui hata yukoje, sijui wameshamuua, sijui yupo. Tuachane naye. Shangazi, karibu nyumbani. Naweza nikaondoka na wewe. Mbona ulimchukua Imelda peke yake, mi ukaniacha shangazi, wakati unajua hata mimi nataka nije kwenye hilo bangalo ulilohamia. Rebeka, nimeshakwambia usimuite rafiki yangu mtu mfupi. Muite Mama Sara. Unajua kabisa ukianza kutengeneza naye mahusiano mabovu, hamtoweza kukaa vizuri. Na wacha nikwambie, haupaswi kumwogopa. Yule ni kama mimi, ni rafiki yangu, namjua vizuri, ana roho nzuri. Kwa hiyo muheshimu, atakuheshimu. Hayo majina unayompatia hatopenda kwa kweli. Alafu sikiliza nikwambie Rebeka. Hatuwezi kwenda wote. Tukienda wote nani atakaa ataangalia hapa nyumbani? Unajua una majukumu makubwa sana ya kuangalia hapa nyumbani. Nakumbuka dukani kule, we unapitapita hata kutizama. Uangalie mwenzako anafanyaje. Yawezekana leo na kesho kutwa akaondoka, nani atakusaidia kuendesha duka lako? Eti Rebeka, hayo ndio mambo unayotakiwa kufikiria mdogo wangu. Nikaribishe kwanza nyumbani, alafu vitu vingine utaniambia. Haya basi, wanangu wako wapi? Yaani shangazi kipusa, wale watoto ni wasumbufu, wako huko ndani wanaangalia movie, nimewakimbia na mimi. Alafu nisamee shangazi, si mdomo tu umeteleza nikamuita hivyo, nisamee, sitoita tena, nitajirekebisha.